Hebu jikaze mke wangu, jikaze. Jikaze mke wangu. Mke wangu.
Mama! Mama!
Mama! Mama!
Mama!
Mama nisaidie mama.
Vipi tena? Hebu nenda kanitie kwa mama Zubeda kwanza. Hebu nenda. Hii hali tena
Ngoja sasa nikusaidie, utamweza sasa mama.
jitahidi. Nenda haraka, huyu hawezi kufika kwa mama Zubeda.
Haya mama.
Mama, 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 mama. Pole.
Nini jamani? Mbona hivyo? Nisubiri hapa kwa umesikia mwanangu? Ngoja mimi niingie ndani, sawa?
Sawa.
Debora kajifungua salama, ila mtoto bahati mbaya. Pole mwanangu.
Debora, unaonekana umelala angali uko macho. Unawaza nini mke wangu?
Hamna kitu mume wangu. Kawaida tu.
Basi sawa. Nimejaza maji yale pale. Nilikuwa nakuomba twende nyumbani.
Wanangu, kinywe mpaka tinye.
Wamefiwa.
Nawaambiaga mimi pombe sio chai.
Mali ya baba inanitoa roho.
Chongo.
Ah, chongo mamako pembeni, Mama Musa. Shusha vitu, shusha vitu, shusha vitu. Haya. Mama Musa we. Leta kitu
Ongeza hapo, ongeza. Ongeza vitu, ongeza vitu, ongeza vitu.
toto tunu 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 mama tunu. Tunu.
Toto mifupa michoto.
Ishinga. 10,000 ona bepo tutatoa. Huyu mimi na huyu. Yule si papa si pandu atajua mwenyewe.
Wewe mimi sina haja ya kulipiwa na wewe kama wewe. Mbwa wewe.
Riziki hauna una Mwajuma.
Tunu, unasemaje?
Nipe pesa.
Pesa unadai shilingi ngapi?
6,000.
6,000. Ah, nitakuongeza shilingi 1,000 itakuwa 5,000, sawa? Raia wameshia sepa na mfuko wangu wenye pesa. Simevaa shati ya vifungo mimi eti Tunu. Mimi simevaa shati ya vifungo kabisa. Sasa watu wameiba mfuko. Vifungo vyenyewe sivioni. Ama mbona nivaa kaptula haina mifuko afu sielewi. Hadi sigara zangu wameiba, haki ya Mungu. Mimi sina hela bwana.
Hebu nipe pesa bwana.
Sina hela.
Bibi. Bibi.
Nini?
Wewe unataka kunipa pesa.
Mwite.
We Nguru.
Aha. Hata uje, sina pesa mimi, silipi. Ala.
Usilete masiara kwenye kazi za watu, sawa? Yaani umekunywa pombe, kulipa pesa hutaki.
Kazi gani?
Mchambe.
Leo hapa utoke.
Nimeibiwa mfuko wenye hela.
Nakwambia naomba pesa zangu.
Wamechana.
Bwana.
Mama!
Mama, mama mama matatizo.
Mimi siwezi kunikamgombelezea huyo.
Sio shida.
Sasa
Atalipa pesa zangu, atalipa pesa zangu.
Hata na nani? Tutakupa.
mnataka mniue sasa, si ndio maana
Atalipa pesa zangu.
Unaona kujaja kilabuni bila hela wewe. Wewe, mama.
mama ameshatafuta matatizo.
Utatoa pesa zangu.
Toa nje huyo.
Unamdai shilingi ngapi?
Kama 6,000.
6,000. Si una chenchi yangu? Basi mwachie.
Wewe.
Oa, niinue kwanza.
Shukuru wenzio hao.
Niinue kwanza.
Wewe.
Unajua nitaua mtu, nitaua mtu.
Muwe nani? Muwe nani?
Umelewa wewe.
Nasema nitaua mtu.
Umue nani?
Ala, na silipi sasa mwao mkubwa. Nasema afu na wewe unasikia wewe? Minywele yake vile utafikiri karoga ukweli.
Lete basi.
Nenda nje huko.
Nasiji tena katika
Angalau pombe na mwagika mjinga.
sababu gani ya kijinga kijinga?
Pombe na mwagika hapo.
Chongo wewe.
Nani?
Chongo.
Michongo.
Ndio.
Michongo.
Ndio.
Chongo mamako.
Na familia yenu nzima chongo.
Chongo mamako mzazi. Shwai. Leta michongo. Chongo na machongo, michongo.
Achana.
Michongo.
Kumbe mzee Msambili. Shikamoo mzee.
Marahaba. Hali yako?
Safi. Gani nimemkuta?
Ah, Gandhi ameshatoka. Ameenda kukata mijengo huko Mihugwe. Anataka kujenga kibanda chake. Anadai amechoka kuishi na mimi.
Unajua tena vijana mkipata ugoko.
Mzee Msambili bwana. Da, ila amewahi kweli maana tulikubaliana twende mimi yeye na Kapalale.
Na hao wote ndio wameondoka.
Basi sawa mzee, ngoja niwafuate.
Sawa. Asichelewe kurudi ili apike maboga. Mimi naenda kwenye mihangaiko yangu.
Gandi. Mimi mti wangu hapa ndo. Gandi. Gandi.
Unajua Kapalale kunigazangani kweli gwe. Pindi unapotaka kulizungumza jambo, tazama taswira unataka kuzungumza naye yupo katika hali gani. Aya, longa sasa. Longa anakutegeleza.
Kwa nini unawaza nini?
Iko unachokifikiria. Yaani sasa hivi kwenye swala zima la kujenga, yaani nataka nijenge kijumba kimoja ambacho hakina mfano hapa kijijini. Yaani kiwe kizuri chenye mfano wa peke yake kabisa. Unacheka?
Gandi, hizo ni ndoto za Alinacha. Tena ndoto zenyewe unaziota mchana kupe. Nakwambiaje? Hicho kijumba ambacho unataka kukitengeneza, kwanza kitakuwa kibovu, pili kitakuwa kidogo dogo kama kiberiti. Tosha bwana, hizo habari za kutishana hizo ujue. Kwa hiyo ndio maana unajichelewesha makusudi ili ukija hapa uanze kututisha.
Cheni uoga nyinyi. Yaani nilikuwa nimekaa pale ndugu zangu nawasikiliza. Eti wao mimi nataka nikate miti, nijenge kijumba hakina mfano kijiji kizima. Ndio kwa ajili ya Tunu nini? Ah, hapo ndo maana leo asubuhi umenikimbia eh. Sikubali tuje wote.
Yaani mimi kabisa nikakate miti yangu mizuri, nitengeneze kijumba kizuri ambacho hakina mfano hapa kijijini kwa ajili ya ule muuza pombe, eh?
Ha.
Sasa muuza pombe sio mwanamke yule. Sio mwanamke.
Yaani nyinyi asiwajua hapa kijijini nyinyi nani? Yaani mnataka nyama mle nyinyi alafu mifupa mnibebeshe mimi usoni hivi, eh?
Una maana gani?
Na maana gani? Asiwajua nyinyi hapa kijijini nani? Wewe Kapalale na wewe Tosha, asiwajua hapa nani?
Sasa sikizeni sasa niwaambie. Kama kweli mnataka kukata miti kwa ajili ya vijumba vizuri. Sawa eh? Sio kwa miti hii.
Miti
Hii. Twendeni huko msituni. Yaani miti hii kama mnataka kujenga vibanda vya kinyankela.
Huu mimi ni watu.
Ushaambiwa huu mti unafaa kujengea kinyankela, kibanda cha kinyankela. Unataka kujenga kinyankela? Ila sasa huko tunakwenda huko miti yetu. Sio tena mimi unaniharibia nata miti yangu. Hapo tunakwenda
Tosha mwanangu.
Ama.
Sasa kwa unakuja kuzikanda huku babangu ungezipasua. Unafikiri tutawaka vipi sasa?
Sasa mama, hii mikorosho sipika jikoni tu inawaka.
Zubeda. Mimi kusuka mtu kwa masharti siwezi.
Lakini mama taratibu.
Taratibu hiyo vipi? Sasa mwanangu Zubeda, mchana ndio tutakula nini? Zile mbaazi nilikwambia uziandae, lakini ukanipa kazi tena kusuka hapa.
Mama. Yaani mimi asubuhi nimeosha vyombo, nimeenda shambani. Sasa hivi tena bwana mimi nimechoka.
Zubeda.
Nini kwani ukaone shoga yangu? Nini? Ukisubiri kusimuliwa utachina. Twende twende. Nini? Nifate Mama Zubeda.
Uandae mbaazi.
Makubwa duniani.
Mama, sasa nani atanisuka?
Hivi mama ushoga na yule mama Mizege wameanza lini?
Sijui.
Yule mama kashindwa kukaa na familia yake. Kaachika kwa mumewe na mwanae mwizi.
Mwanae mwizi.
Sasa anampeleka wapi mama yetu?
Sijui naishi ndio shoga yake.
Ako.
Kuni hizo kama kupika utapika.
Mimi sipiki bwana.
Upiki? Sikiza, msinilingie bwana, mimi mwenyewe kupika naweza. Ndio maana kwa mumeo umeshindwa kukaa.
Baba Zubeda, fanya umwae mke wako.
Hamna tatizo. Baadaye tutaonana tena.
Nitakwambia.
Nyie. Vipi? Mbona wangu kwenye uwanja wangu?
Wewe Mama Mizege, kwa tumefuata nini? Mbona sielewi?
Shoga, baskeli ya mume wako ilikopo pale, na kikubwa zaidi hadi sauti ya mume wako nimesikia ndani.
Mume wangu mie?
We. Mwanamke. Mbona mgombanishi wewe? Ona uso ulivompalama, uso ulivomkauka. Kama kalamba ndimu.
Uongo?
Toka! Toka nisikuitie mwizi.
Ana lolote anajua sana kama mume wako alikuwepo ndani.
Mume wangu umesikia?
Na kanga hapa.
Wewe.
Yaani kwenda kuchukua wanaume za watu kijijini hapa.
Vipi bibi yako jambo?
Ajambo mama, si nyinyi hapa nyumbani?
Sisi hapa tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. He, bibi yako sijamuona siku nyingi. Halalamiki?
Hapana mama, mimi nimekuja kuchukua nguo zako nje mtoni nikazifue.
Tunu mwanangu. Yaani kama ulijua kama nguo ndani chafu, zote nimevaa zimeisha. Na siku moja nilijua nitakuja kuona faida ya kuzaa. Asante mwanangu Tunu. Na nguo nimezifunga ziko pale, kazichukue. Ziko hapo kwenye ukuta hapo.
Sawa mama. Vipi majibu umechemsha?
Nichemshe wapi na wewe? Unakaa kwa bibi yako ko siku zote hizi. Uone kwanza.
Cheza. Hivi tena ndo mapema.
Mapema.
Yaani umo. Sikuachi kabisa. Kula wawili wawili. Nyapo. Na mimi nikipataga mipopoma ninavyobomoa mapema. Sasa si upange hili baba.
Bwana Pakacha, vipi kuhusu swala la mkeo?
Ah. Manyota. Yaani ninavyokuambia kama fimbo nimechapa sana. Lakini waliofunga wamefunga. Maana saizi na mtoto mkubwa kabisa. Na kama si mtoto mkubwa basi hata mtoto wa pili ninaye. Lakini mpaka sasa sielewi hata kinachoendelea ni kitu gani.
Ya. Usijali. Hiyo ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Ipo siku utafaulu na mambo yako yatakuwa sawa kabisa.
Wewe acha tu. Tuendelee na mchezo.
Kama mmechoka na mimi nipisheni bwana nikanicheze bwana. Mbona mnazingua mnaleta mada mimi hazinihusu.
Sasa wewe mpopoma utacheza na nani? Hapa kuna mafundi. Mwehuwe.
Vipi wewe? Vipi wewe? Hebu subiri vipi?
Yaani wewe Mizege, kama sio polisi basi wewe unakuwa hapa hapa. Nilikuwa najiuliza kila siku mwizi wangu wa nazi ni nani? Kumbe ndo wewe. Eh? Ndo wewe? Inuka, inuka. Subiri. Manyota. Manyota. Akikimbia huyu. Sawa
Kaka.
Mimi
Jamani, mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu.
nitamuumiza mtoto. Mimi nitamuumiza mtoto.
Mwacheni mwanangu basi.
Ngoja sasa.
Jamani, msameheni mwanangu.
Huyu naye kazidi.
Wewe bahati mbaya, bahati mbaya. Kwani mjui mwanangu jamani, bahati mbaya. Sema ni kiasi gani nikulipe?
30,000 bila maelezo.
30,000.
Tena uziona kiboya boya wewe.
Wewe nao umezidi.
Achia sawa kwanza.
Mimi na 20,000 tu hapa mwanangu.
10,000 naandika deni kwa Mungu. Na umwombe mwanao aache wizi. Mwizi.
Bwana haina hata akili ya kufikiria.
Wewe bahati mbaya. Bahati mbaya. 500 mwanangu.
Huyu naye cha pombe. Bwana vipi unataka game tena?
Unaona wamekuja kutukata hapa.
Pia hii nilikuwa nimekupiga hii. Hii nilikuwa nimekupiga ndugu yangu. Bwana kubali tu bwana tumalize mchezo kwa hujaisha.
Wewe utacheza na nani bwana hapa?
Bwana unaita bilisa asubuhi asubuhi hapa. Hii ule mwila unaitwa ule.
We Tunu wewe. Hiyo minguo yote unafua wewe?
Wewe unashangaa huyu mtoto kufua minguo mingi kama hii? Kwanza hiyo mazingira anaishi na bibi yake kwa nyumbani kwao. Hapo unapomwona mtoto mdogo anauza pombe.
Kumbe ndo maana afya yake tofauti na umri wake. Kwa mikazi yote hiyo unaifanya wewe. Ndio maana unenepi. Na utanenepa ngo? Wezefa. Samaki yao samaki yao unafua huko.
Yaani nilijua mimi lazima wewe utanitekenya. Nilijua tu lazima utanitekenya. Yaani maana tukia mwanze kuja hapa nyinyi baada ya kufua, baada ya kufanya kazi mnaanza kurefusha refusha midomo yenu. Yaani aswasa wewe. Wewe white wewe, wewe albino wewe. Mimi sikupendi mpaka nakuonea huruma.
Hivi Zefa, mimi nilikwambia nakupenda. Kwanza sikujua hapa kijijini wewe nani? Huna cha kuvua, huna cha nini, umekuja kutega tu hapa.
Eti mimi sio nikakwambia hapa nimekuja kuvua na ndala.
Mtu mzima ovyo.
Ni ovyo. Ni ovyo. Sasa kwa utaila wenu na kwa ujinga wenu, wenu mwenzenu mpaka anamaliza kufua hapo anaanika nguo zinakauka, nyinyi bado tunaendelea kupiga midomo. Kama sio umbea huo ni nini? Huo si umbea huo. Mama yetu unaendelea tu wewe. Wewe fua, anika, wewe wacha kama alivyo.
Na kwa shoga sasa kau. Wewe mtoto, una mashine au? Tunu. Tusaidie basi na sisi.
Yaani kiukweli Tunu, yani katika watu ambao wenye roho nzuri, wewe una roho nzuri. Lakini kama mimi ningekuwa mimi mwanaume, yani mimi nikawatandika wote vibao.
Wewe na nini hayakuhusu? Kwani nimekwambia utusaidie kufua au?
Bado sasa giza linaingia.
Unatusaidia? Mimi ndo ninavyokupendaga, maana wewe sio mtoto mashine.
Mambo Zumwa.
Poa.
Naona washaosha vyombo. Kwa nini tuliyapanga alafu kutokea? Au ulitaka mimi niaibike wakati unajua nini kinachoendelea?
Aha. Leo nimewakamata sasa. Leo nimewakamata. Nilikuwa natafuta muda mrefu. Nani anamfundisha dada yangu jeuri? Kumbe ni wewe, si ndio? Naongea na wewe. Wewe ndio unamfanya huyu awe kiburi. Ha?
Ndio maana sasa hivi amebadilika sana dadangu, amekuwa jeuri, kumbe sababu yote ni wewe mkubwa wewe.
Jamani kaka, usifanye hivyo, wewe ni rafiki yangu.
Eti rafiki yako. Rafiki yako, kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume? Sina kuuliza wewe, kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume? Au unataka nikuzibue mabao, si ndio?
Wewe nkulu wewe sijui yake mpaka huko nimesikiliza kwa utamtibua huo choo.
Nini sasa?
Utamtibua choo.
Kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume wewe?
Sasa huyu dada yako utamuoa mwenyewe?
Nini?
Dada yako unataka kumuoa mwenyewe?
Mimi muoe huyu?
Ala! Muska bunduki. Mtwende.
Tokeni msirudi tena nyumbani kwetu.
Huo ujinga na mimi siwezi nikarudi kwa sababu hapa sio kwetu.
Wao wakubwa, toka. Maana minywele yake vile kama mizizi ya bangi. Alafu na wewe nisikilize kwa makini, sawa? Kuanzia marehemu shangazi alivyofariki, nimekuchukua kuishi na wewe. Lakini sasa hivi naona tabia zako unaanza kubadilika, si ndio? Change motion. Sasa siku nyingine nikukute na yule kichaa wako hapa nyumbani. Utanitambua kama mimi.
Asante. Ah, kwema, sijui wewe. Naona unakatakata kuni. Hivi Kapalale, wewe mwanaume mzima mwenye nguvu zako, eh? Umekaa umeshikilia mishavu tu hapo, shemeji yako hapa anakata kuni. Wewe umekaa tu.
Bana, sikungaze nie.
Ah. Nisikusumbue.
Ndiyo, mimi nimekuwa kijakazi wake huyo. Hivi mwanamke gani anaweza kuishi na sisi ndugu wawili pasipokuwa na mtoto? Mwanamke gani asozaa huyo? Tena mwambie mkeo akome. Swala la kunifanya mimi kama kijakazi wake mtoto.
Wewe una akili kweli wewe? Yaani unazungumzia vitu kama vile umechanganyikiwa na akili. Sikiliza nikwambie Kapalale. Kuolewa ni sheria na kuzaa ni majaliwa.
Hata kama kuzaa ni majaliwa, lakini mwanamke kama huyu kashadumu katika ndoa yake, ilipaswa atuletee mtoto katika nyumba yetu.
Mpumbavu. Kelele!
Mwanamke gani hata asosikia kichefuchefu?
Ambebe wewe sasa hiyo mimba.
Ovyo.
Ovyo nini?
Sasa si bora tuishi wanaume wawili tujijue tuko wawili tu, pasipo kukaa na mwanamke kama huyu. Huyo sawa sawa katika karata ni darasa tu. Basi aweke hata maji ateme tujue hata dalili za mimba zinakuwepo. Basi afungashe hata vifurushi tujue kama ana dalili za kuzaa huyo. Unakaa na mwanamke darasa.
Yaani linalopoka lopoka tu maneno yasiyokuwa na msingi.
Huo mkosi katika familia yetu.
Bwege wewe.
Mwanamke asozaa mwanamke gani?
Mpumbavu mkubwa.
Wewe unaona mwanamke huyo?
Ipo siku nitakufinyanga finyanga wewe.
Mwanamke hata si kichefuchefu.
Mke wangu, usimsikilize mpumbavu. Yule siku hizi mtu kama aliyechanganyikiwa. Kwa hiyo mimi naomba, mimi ndo nimekuleta wewe hapa nyumbani kwangu. Na kama swala la mtoto, mpangaji ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hili lisikuhuzunishe.
Mume wangu, lakini kila siku nakwambia niache ili kukunusuru na wewe, na vile vile nimeshachoka maneno ya ndugu zako kila siku kuninyanyasa.
Siwezi kukuacha kwa sababu mimi nakupenda. Eh? Kumbuka wewe uko na mimi hapa. Hakukuleta yule mpumbavu mkubwa yule. Si umenielewa? Achana na fikira hizo. Mwenyezi Mungu yupo, atatujalia tutapata mtoto. Dafu leo nimekuandalia dafu. Nilikuwa najua kabisa. Dafu mke wangu nilikuwa najua kabisa. Leo kuna hamu ya dafu.
Sasa mwanangu, jana ulifanya nini? Eh? Mimi nikategemea ukitoka kisimani ukimaliza kufuta nitia nguo nije nivae. Maana unajua ulichukua nguo zote ndani, zote zilisha, zote zilikuwa chafu. Na zote uliondoka nazo wewe.
Kweli mama, niliwahi kurudi lakini nilimwahi bibi kwa sababu nilimwacha peke yake.
Sawa.
Ila mama, kuna kitu kimenistaajabisha.
Tunu ushaanza na stori zako za uongo.
Nakujua vizuri wewe mimi. Tena nakujua vizuri kweli kweli. Eh? Hadithi zako za bunuwasi watakuniletea mimi.
Mama, jana nilikwenda mtoni kufua. Nilienda na nguo nyingi kama ulivyoziona mama yangu.
Mimi siona zilikuwa nyingi kweli.
Wakina Kidala walikuja tu na nguo mbili mbili. Lakini cha kushangaza, mimi nilielewa kumaliza kabla ya kwa wao.
Wewe. Hiyo kumaliza ulimalizaje malizaje?
Mama, mwenyewe nashangaa wakati nafua nguo nyingine zinajianika
Halafu
na zile nilizokuwa nazifua zinajifua zenyewe.
Tunu, acha uongo Tunu.
Haki ya Mungu mama.
Tunu unajua muongo sana. Alafu mimi najua uongo umeutoa wapi.
Mama nakuapia hivi mama, mimi nakuapia. Mama mimi hadi hapa.
Ila mimi Tunu najua.
Kumbe mpo huku. Mimi naangalieni huku, kumbe mpo huku.
Kwa huko na Tunu.
Tunu jamani mwanangu.
Baba shikamoo.
Mwanangu, jambo? Kwema huko?
Kwema, sio kutoka.
Ah, salama. Bibi anasemaje?
Bibi mzima.
Mama Tunu. Vipi kwema?
Ah, salama tu, sijui uko unakotokea.
Huko ndoka kwema tu.
Naona umechoka.
We, hatari ya Mungu.
Vipi wewe kwenye tanuru ulipitia?
Kwenye tanuri nilipita juu juu tu. Lakini kusema niende kuliangalia sijaenda.
Tunu. Ikiwezekana uondoke tu mwae bibi yako, maana bibi yako mimi namjua. Ukichelewa kidogo ataongea. Anakeshaga yule.
Mama Tunu. Mbona unamfukuza mtoto? Angalia mimi ndo kwanza nafika hapa. Hata kuongea naye vizuri sijaongea naye mtoto vizuri.
Baba Tunu sio kama namfukuza, mimi simfukuzi. Ila najua kabisa mtoto mimi napenda sana kuishi naye hapa nyumbani. Na nimemruhusu kwa sababu ya hali bibi yake na zile kazi zake anazozifanya. Eh? Natamani kukaa naye kila siku mwanangu. Tunu mwanangu, mwai bibi.
Sawa mama. Baba kwa heri.
Ah, nenda sasa.
Mama kwa heri.
Salimie bibi yako.
Msalimie bibi yako.
Sawa baba.
Mwambie tu hizi mishimishi zangu mimi zimekuwa nyingi. Ila zikipungua tu nitakuja kumuona hata kwa mara moja.
Utakuja twende wote.
Bwana wewe. Tutaenda. Usipotaka. Haya. Niambie.
Salama tu.
Sasa mke wangu, hapa cha msingi ufanye mpango kwanza wa kula, alafu baadaye nifanye safari tena.
Mimi nilivyokuwa ndio nilijua kama una njaa. Sasa ngoja kuendelea chakula. Mume wangu baba, utusizae tena mtoto mwingine wewe tena anatosha.
Hayo. Bwana, huko. Wewe Mwindu. Ah. Mtoto vipi huyu? Wewe Mwindu, msalimie babako.
Mume wangu, chakula tayari uje ule huku.
Ah. Ah. Haya. Tume.
Baba ananiita, baba ananiita kitu gani? Nini bana?
Mama kwanza. Habari yako?
Sina haja na salamu yako, sema ulichonitia.
Shikamoo baba. Marhaba, habari yako? Jambo. Mama Mizege, mimi nimeonelea bora turudiane ili tulee watoto wapate malezi baba.
Nani? Mimi nirudiane na wewe? Kwa mateso na manyanyaso yote ulionipa, leo mimi nirudiane na wewe? Haiwezekani baba, labda niyo nimekufa.
Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo, Mama Mizege.
Tugange yajayo. Unavyoongea hapo kama mtu. Nimesema hivi, haiwezekani.
Lakini mama, tumsikize tu baba.
Wewe, ninapoongea mimi kaa kimya.
Lakini Mama Mizege, hebu angalia mtoto wetu anapotea maadili mpaka sasa hivi anakuwa kibaka.
Hayakuhusu, hayakuhusu. Mwangalie yule na umlee yule ambaye uko naye, na mimi niachie huyu, nitamlea mwenyewe. Tuondoke.
Angalia busara zangu nilizozitumia hizi.
Hebu tuondoke.
Ah, jamani.
Yaani kiukweli hakuna kitu mimi ninachochukia katika maisha yangu kama unafiki.
Yaani sipendaki kabisa unafiki.
Namaanisha
Mimi simaanishi mtu yoyote, ila anaongea tu unafiki, mimi sipendi. Sasa sijui ni nani hao.
Ndio kunaongea na miguu wala kichwa.
Wewe kinyago. Shedi. Siku nyingine tena ikitokea nikakukuta na dada yangu wa binamu, nakwambiaje, hii miguu yako hii nitaikata, nitaigeuza supu ya ng'ombe.
Mkorofi huyu.
Siku hiyo nilikuheshimu kwa vile ulikuwa nyumbani kwako.
Kwanza agiza tunywe.
Alafu usinikemee.
Agiza tunywe.
Kwanza hiyo na hapa ofa.
Yaani kitoka siku moja moja kama hivi natakiwa tunywe mpaka tulewe, au mnasema bora? Ah, bora umerejea.
Tunu.
Abe.
Kama tulivyo.
Tunu, leta pombe.
Siku moja moja ofa kama hizo lazima zitokee hapa.
Ah, Tunu. Toto laini. Leta hapa, leta.
Kwanza pesa namlipia nani?
Wewe namlipia mimi.
Wewe tulia, mimi nalipiwa wewe. Ala.
Sasa ushalipiwa unaongea nini?
Afu na wewe tulia, sijalipiwa mimi, kalipia pombe.
Tosha.
Naam mama. Shikamoo.
Shikamoo ni kuzeeshana na mama yako ni yule aliyekuzaa. Unajua Tosha wewe ni mzuri. Hakuna kijana yeyote hapa kijijini kwetu. Tena una muonekano wa kipekee. Ufanani na mtu yeyote hapa kijijini. Mimi nakupenda bwana Tosha. Tosha.
Mama, tatizo. Mbona nipa mtihani ambao hauna majibu kwa kweli?
Nitakupa chochote unachokitaka. Nitagharamia gharama yoyote. Nitakupa kiasi cha pesa chochote unachokitaka Tosha.
Pesa?
Pesa hapa kwangu kama benki. Haitoshi. Kuongezea na usijali.
Basi nimekubali, lakini iwe siri.
Usimwambie mtu yoyote hapa kijijini.
Sawa.
Asante. Jamani, basi kwenye mkoroshi.
Karibu.
Asante. Sawa.
Hapa salama. Haya Mwego za ukae.
Ah, zinoga. Sijui wewe. Asante. Vipi? Nimemkuta Tosha?
Ah, kaka Tosha ametoka.
Ah. Na mama naye ametoka eh?
Mama naye hayupo.
Basi ngoja nichukue kigoda. Vipi lakini mzima?
Mimi mzima, za kwako?
Sisi tunashukuru Mungu tu. Zubeda.
Abe.
Vipi sasa kuhusiana na lile swala? Maana naona kimya sasa. Ya, usema kwamba macho ya wengi hutengeneza fikra, na si kila shindwaye kusema ni bubu, bali ukimya wake ndio umponza, na hatimaye akifika jamvini hukuta karamu imeshaliwa.
Kapalale, unatakiwa ukumbuke tafsiri halisi ya ndoto ni kupumbaza akili.
Yaani umewaza na kuwazia ujinga kabisa, wakati swali lako ni mfano wa sungula. Muona ni mboni, kazi ya kufikiri iachie ubongo.
Wow. Eta tano twewa yago. Tuna mioyo ya kuikuza. Kama vumonaga gongola. Wemgusa tu. Kuikuza. Basi mimi acha niende.
Sawa. Karibu tena.
Haya, akija tosha basi tamwambia kama nikuja.
Haina shida.
Haya. Fanya haraka basi. Maana mimi nataka niwe nyumbani. Nikale ugali, nina njaa kitu polepole.
Ukale ugali.
Shemeji yangu namjua mwenyewe. Oh. Nikienda pale nakumbuka changu. Gandi. Unasikia sauti? Eh? Nini? Nani? Yuko wapi? Gandi. Ah, Gandi, Gandi. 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 We Gandi. Gandi toka kwenye maji. Wewe, Gandi. We Gandi wewe. Gandi. Eh? Eh?
Wewe vipi?
Nakwambia hivi. Namuona Gandi kwa macho yangu yote mawili anazama katika bwawa. Gandi anazama kwenye maji.
Sasa Gandi anazama zama vipi?
Tosha. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumsaidia. Namuita Gandi, Gandi toka huko. Gandi, Gandi. Gandi hakunisikia hata kidogo. Na msaada wangu wa mwisho mimi naenda kutoa taarifa kwao.
Sasa wewe michezo yenu. Au twende tukamsaidie kwanza Gandi huko.
Nini? Wewe bwege nini? Tukamsaidia.